Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Taarifa ya msanii kutokea NLM, namzungumzia Rayvanny aka Vanny Boy ambaye leo ametangaza kwamba anaenda kututamburishia kwa mara ya kwanza mtu ambaye atakuwa ni msanii wa kwanza ndani ya Next Level Music.
Nani? Level Music.
Rayvanny nadhani atakuwa ni sehemu ya watu ambao wataenda kuiandika pia historia, kwa sababu tokea imeanzishwa recording label yake hakuwahi kutangaza mtu yeyote.
Ndio. Au nadhani ni kujipanga pia. Ujue mambo mazuri pia hayataki papara. Inatakiwa yes, utulie, uangalie who is the best ambaye anaweza akasimama like ujue Rayvanny mimi naamini katika uwezo wake.
Hayataki papara, eh?
Kwanza anajua, ukiacha tu uwezo anajua vizuri sana, unaona eh?
Yeah, Rayvanny anajua, sure. Yeah, sure. Lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya mambo yao kwa utaratibu, sio mtu ambaye ufanyaji wake wa kazi ni wa kupaparika.
Ndio
Ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi kwa aina tofauti, na nadhani tumefanikiwa kuweza kutazama kidogo baadhi ya kazi ambazo alikuwa ameshawahi kuzifanya, na ni miongoni mwa kazi ambazo zinaweza pia zikawa zinadhihirisha kwamba ni msanii. Rayvanny, ni kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwake kwenye uimbaji wake?
mtunzi mzuri, yani ni mtunzi mzuri, hajawahi kuimba, yani hajawahi kuimba hovyo
Ndio. Okay. Hajawahi kuimba hovyo.
kabisa, hajawahi kuimba hovyo.
Okay.
Rayvanny anaimba muziki mzuri. Mnaweza mkasema mkamkompea na mnao wakompea mkasema like bado sana, lakini mimi niamini mimi Rayvanny anaimba muziki wa kimataifa. Sio kwamba nampamba, ila ndivyo. Mimi nyimbo zake zote nadhani hata ukianza ku play kuanzia kwetu mpaka leo, sidhani kama kuna ngoma ya Rayvanny ukaiplay nikasema hii sio ngoma. Zote ni nyimbo nzuri sana. Billy, what are you doing?
Ndio. Mwana HAS-BILLION, nilikuwa najaribu kufuatilia vitu ambavyo vinaendelea kwenye ukurasa wa Rayvanny, nikagundua mambo mengi sana ambayo yanaendelea.
Ehe, ukagundua nini?
By the way, ameweza kutuandikia kwamba anaenda kumtambulisha mtoto wa kwanza ndani ya Next Level Music. Nadhani yes, atakuwa anapatikana mtoto wa kwanza, na of course miongoni mwa vitu ambavyo tunatambua kwamba utambulisho wa kwanza huwa ni miongoni mwa tambulisho zenye nguvu, na Rayvanny tunaitambua pia nguvu yake.
Anazaliwa. Ana bahati huyo.
Ni miongoni mwa wasanii kama ulivyokuwa unasema kwamba anayejua, mwenye uwezo na anayefanya pia vizuri.
Na ni lazima ujue, huwezi ukakurupuka tu ukamsaini mtu yani from nowhere tu mtu just mtu, unaona?
Yeah, lazima uwe makini.
Lazima uangalie hata at least hata anipite mimi uwezo, unaona? So nilete mtu ambaye tunashindwa yani kukuza brand, tunabaki tumestaki, unaona?
Lazima uwe makini, yeah. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji sana wa Rayvanny, tumeona siku za nyuma kulikuwa kuna wasanii wengi sana ambao walikuwa wanaonekana wana rekodi ndani ya NLM.
Lazima ulete.
Nadhani wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji watakuwa wamefanikiwa kuweza kukutana hili. Kumekuwa na watu wengi sana ambao walikuwa wanaonekana wana rekodi pale, lakini kwa bahati level kwenye kuonekana wasanii wakiwa na rekodi tumewaona wengi sana, lakini kwenye kugundua kwamba huyu ndio msanii sahihi wa Next Level hatujaona.
Ndio.
Nakumbuka tumeona Baba Levo, kama ulipata nafasi ya kuweza kutazama Baba Levo alikuwa pale, lakini ukiachana Baba Levo tulifanikiwa kuweza kumuona kuna mdada mmoja anaitwa Abicham, sijui Abichams, ni mwimbaji ambaye pia anaimba vizuri sana.
Okay.
Tuliweza pia kumuona ndani ya Next Level akiwa na rekodi na wengine wengi ambao tulishawahi kufanikiwa kuweza kuwaona. So ni moja kati ya vitu ambavyo tumefanikiwa kuweza kuviona. Kwa upande wako nahisi una jambo?
Oh, yeah. Au jambo langu mimi nilikuwa napitia ukurasa wa Rayvanny right now, nikakutana na hii hashtag NLM Festival. Unajua eh? Lakini pia NLM Next Level Music Festival.
Ndio.
Lakini pia kuna comments, mimi ujue huwa napenda sana kuangalia.
Okay.
Nadhani pia wadau wanapenda sana kusoma maoni, huku kusikiliza HB wanaongea nini, alafu pia wadau chini wanatiririka nini.
Kuangalia watu wanasema nini kwenye maoni yao.
Ndicho ambacho huwa nakifanya mara nyingi kwa sababu kinanipa amani. Nimeenda kwa official Baba Levo, anakwambia watu pia kitu kizito, eh?
Umekuwa ni msemo ambao umekuwa ukitumika sana.
Ehe.
Yeah, mara kadhaa. So ni moja kati ya comment ambao pia nadhani na yeye amekuwa akipenda kuweza kuitumia.
Comment nyingine.
Okay. Juice Naso anakwambia resolution. Lakini pia Mama J_connection yeye anakwambia Watanzania naombeni mnisamehe, nilipewa pombe jamani.
Resolution. Okay. Mama J_connection, tuna comment 913 mwana HAS-BILLION, na hizo ni baadhi ya comment ambazo tumefanikiwa kuweza kuziona wakati Rayvanny anatambulisha ujio wa mtu wao wa kwanza ambaye mpaka sasa hivi bado hatujamfahamu.
Oh yeah.
Mama J Connection akaleta hiyo ambayo umeisikia.
Lakini pia
Of course nadhani kuna comment nyingine pia ambayo iko.
yeah, nilikuwa na watania niwachangamshe wana HAS-BILLION waweze kuamka watusikilize mubashara kabisa.
Nina comment kutoka kwa Vumbi la Kongo _Mbeya. Anasema Ndagamwaisa, Ndagamwaisa ni hatari.
Wewe
Rayvanny, tuletee huyu ambaye amepanga kuweza kumleta pia.
kwa kuwa tunazungumzia swala la msanii wa kwanza ambaye anatakiwa kuwa signed yes hapo Next Level Music, kuna huyu anaitwa Splunk, yeye anasema I'm a young artist striving to make it to the top.
Yeah, kutambulishwa. Ndio.
I comment for exposure.
Ndio.
If everybody seeing this can spare out 1 minute to check out, I'll be glad.
Jose Michael Official anasema tunasubiri baba, hebu tuletee hicho kitu, kama Baba Levo alivyosema kwamba wamepigwa na kitu kizito. Kuna mtu anaitwa Influencer.
Watupie kitu kizito. Yes, anasemaje?
Yes, anasema hii ni kari na itakuwa ni moja kati ya mambo makubwa kuweza kujitokeza. So ni moja kati ya comment pia ambayo imejitokeza mara baada ya Rayvanny kuweza kutangaza ujio wa mtu mwingine tena.
Ndio. Tukija let's say tumeambiwa tucheze mchezo wa kubashiri, tukaambiwa tubashiri, labda tutabiri au yani to guess nani anakuja. Wewe unahisi ni nani labda anataka kuwa signed hapo?
Nakumbuka ni msanii ambaye hafahamiki cha kwanza.
Hafahamiki?
Yes, hafahamiki cha kwanza, yes, kwa sababu pia nimejitahidi kuweza kutazama kwa upande wa bosi wake.
Are you serious?
Unajua mara nyingi huwa watu wanajifunza kutoka kwa watu ambao wamewatangulia.
Ndio.
Nimetazama system ambayo ameitumia kwa upande wa bosi wake The Big Simba, Ryan himself, Diamond Platnumz.
Aha.
Alipokuwa anamsaini msanii wa kwanza alikuwa hafahamiki kabisa, ambaye alikuwa ni Harmonize, alikuwa hafahamiki kabisa, lakini tukashtuka tu wimbo umetoka Iora na akawa ameonekana pale.
Msanii wa kwanza alikuwa ni nani? Oh yeah. And
Alipokuja kumsaini pia msanii wa pili ambaye alikuwa ni Rayvanny, tulikuwa tutambui kabisa.
Hivi Rayvanny ndo alipata bahati ya nanili, sio kwamba Kwendalini alikuwa Usundo alikuwa na yeye ni miongoni.
Queen Darleen alikuja tu direct, yani direct alijikuta kumle ndani. Nadhani alipata nafasi ya utambulisho kama ambao aliupata Harmonize, maybe Rayvanny hatukupata.
Okay.
Lakini pia alipokuwa anakuja usanii wa Lava Lava, ulijua?
No.
Hatukujua kabisa, lakini wali introduce.
Oh, niseme sikumbuki.
Okay, sawa. Lakini pia Mwana HAS-BILLION alipokuja kusainiwa pia tukaja ufahamu kwamba Mbosso anasainiwa pale, tulishtuka inafanyika bonge la tamasha, then Mbosso akawa ameingia ndani. So kwa wao pia tuweza kutambua. Ukiachana hilo pia tukija Konde Gang, Harmonize pia amekuwa akifuata nyendo zile zile za mzazi wake kimziki.
Lakini anawasa kwa Harmonize ni tofauti kidogo kwa sababu wote ambao wako signed Konde Gang almost wote wanafahamika isipokuwa Angela tu ndo alikuwa hafahamiki.
Ndio. Ndio. Walikuwa hawafahamiki.
Chidi na Kili alikuwa hafahamiki.
Ibra wakati anasainiwa Konde Gang kwa mara ya kwanza, nadhani Mwana HAS-BILLION hakuna ambaye alikuwa anatambua uwepo wake kabisa, maisha yake kabisa.
Okay, kwa Ibra yes.
Lakini pia wakati anasainiwa Country Wizzy, Country Boy, hakuna ambaye alitambulika kwamba anaenda kumsaini Country.
Yupo kwenye game kitambo. Lakini alikuwepo kwenye game.
Alikuja kuonekana akiwa ameingia, lakini hakuna aliyewahi kubashiri kwamba anaenda kusainiwa. Nadhani kuna kitu tunatofautiana na hapo ndo panaleta uzito.
Ya najaribu.
Unazungumzia sijui Baba Levo ametua kitu kizito kwako pia, I don't know. Lakini nadhani ulikuwa unamaanisha tu kwamba kusaini mtu ambaye ana jina tayari.
No, ujue mtu ambaye ana jina tayari, yes.
Yes, nadhani ni hicho ambacho ulikuwa unajaribu kimaanisha.
Aha, twende
Yes, nadhani wote pia ilikuwa ni hivyo. Kwa upande pia wa alishawahi kuwa na majina. Wa kwanza kabisa tuna Baba Levo kwa sababu ya ukaribu wake na Rayvanny.
kama vile sidhani.
Lakini pia tuna Abby Chams kwa sababu ana ukaribu wake na Rayvanny. Lakini pia tuna Hanstone kwa sababu ya ukaribu wake na Rayvanny.
Ila
Lakini pia tuna mwingine anaitwa J Merod kwa sababu ya ukaribu wake na Rayvanny. Hao wanaweza kabashiriwa.
by the way ni mtoto, unaona yuko vizuri kwenye uimbaji, lakini pia amedili sijawahi kusikia akiimba muziki wa dunia.
Yeah, anajitahidi sana.
Ni kama anaimba sana dini dini, gospel gospel fulani hivi. Yuko huko, unaona eh? Kwa hiyo tukimzungumzia yeye, na inasemekana nyuma ya Next Level Music kuna mchungaji amekaa pale.
Ndio. Inasemekana, haina uhakika.
Inasemekana, unaona eh? Kwa hiyo kama by the way ndivyo ilivyo, kwa sababu walishathibitisha hilo, walishalizungumzia wakalithibitisha.
Haina uhakika.
Kwa hiyo kama yuko pale Abby Chams, nahisi kama atafaa hivi, mimi naona.
Okay. Ndio. Okay.
Au wewe maoni yako unaonaje?
Mimi nadhani ni msanii ambaye anajitosheleza kama wasanii wengine, kama Baba Levo, kama huyo tuliomsema pia anamzungumzia. Unapokuja kumzungumzia msanii kama Hanstone pia anajua sana. Kwa hiyo we have to wait.
Sawa.
Nadhani ndio itakuwa jambo kubwa zaidi.
Hanson mimi naona anaweza akasainiwa, lakini kwa Baba Levo kwa nini na yeye asiwe na nanili yake?
Na nini?
Ni mwanamuziki wa kitambo ujue. Watu wanatamani awe anayejua, yupo kwenye game kitambo sana.
Kwamba ni mwanamuziki anayejua. Kuna watu wana uwezo mkubwa wa kufanya mambo yao lakini hawana dream ya kufanya. Nakumbuka kuna ambao tuliwazungumzia kwenye mpira kwamba wana uwezo wa kuanzisha makampuni yao lakini hawana ndoto. Unajua kila mmoja huwa ana priority zake.
Okay.
Yes, so kila mmoja ana priority yake. So kwa Baba Levo, I don't know kama ana ndoto ya kuanzisha recording label yake, japo pia ni msanii mkubwa vile vile. So mwana HAS-BILLION bwana Rayvanny leo ameweza kuweka wazi ya kwamba anaenda kumtambulisha mtu wa kwanza. Kuna mtu ambaye anauliza ni lini?
Au ni lini? Kwani ameandika tarehe hapa jamani? Mimi sijaona, ametangaza tu.
No, ametangaza tu kwamba anaenda kusign.
Yes. Kwa hiyo mimi nadhani ni muda wowote kuanzia muda aliotangaza.
Yes, mwana HAS-BILLION, hiyo ni story ambayo tulikuwa tumeipokea pia kwa ajili ya kuisogeza kwa ajili yako ya kwamba leo Rayvanny ameenda hewani na ametangaza kwamba hakuna msanii wa kwanza ambaye anaenda kusainiwa ndani ya Next Level Music.
Unaona eh?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.